Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kununua bonge la mjengo.
Bonge la nyumba.
Bonge la hivi Kenya bei ya nyumba na penyewe ni kama huko hivi. Hii amejenga amenunua?
Hii kanunua.
Hii kanunua.
Hii kanunua kwa sababu namuona anasema kwamba amenunua, yani mimi naona.
Okay. Tanasha bwana ameweza kudondosha bonge la caption baada ya kununua nyumba kama ambavyo tumekwisha kukwambia kwenye content iliyopita kwamba Tanasha bwana kwa siku ya leo kaweza kutujuza kwa kutumia akaunti yake ya Instagram kwamba kavuta mjengo kule nchini kwao Kenya.
Okay.
Hatujajua bei ya Kenya kuhusiana na nyumba, gharama yake ikoje koje.
Yeah, of course unajua nyumba inategemea na eneo.
Inategemea na eneo. Kama hapa Tanzania ukiangalia Dar es Salaam, thamani ya nyumba ni tofauti na mikoani kule, au sio?
Yeah. Na mikoani kweli, yeah.
Na hii hapa hivi Tanasha hajatujuza
Kwamba imegharimu shilingi ngapi, ya na ipo sehemu gani, lakini lazima tutajua
na iko wapi na iko sehemu gani, lakini ya, lazima hiyo.
kwamba sasa hivi siku hata nahamia, labda ni maandalizi kwa ajili ya tarehe 2 kumzawadia mtoto wake, na hiyo party kafanyika kwenye ile nyumba mpya. Umeona kwamba ikifika tarehe 2 mwezi wa 10 hiyo nyumba itakuwa ndo ile nyumba ya kufanyia party ya mtoto wake. Umeona, huenda tuna gesi sisi, sio kwamba ni ndo hivyo kwamba huenda akatoka amenunua nyumba kwa ajili ya zawadi ya tarehe 2 mwezi wa 10.
Kweli. Umewaza mbali?
Ya, unajua tunafikiria mbali, tunaangalia kwamba je, hii kitu kipoje, kwamba itakapofika tarehe 2 mwezi wa 10 waweza anaweza kamia, umeona kamia mle kwenye nyumba ndo au ikawa ndo sehemu ya party kwa kila nini, tutajua ni sehemu gani, kwa sababu kina Hamisa watakuweko, maana kama alivyosema kwamba Hamisa pia anatamani afike tarehe 2 mwezi wa 10 kwa mtoto aende kwenye kusherehekea party ya kuzaliwa, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Nilan.
Yeah.
Dylan. So nani huyu?
NJ.
NJ Nasibu.
Pigo wewe hiyo.
Nilan yuko South Africa na kula bado, Dylan yupo Tanzania. Hapa tulikuwa tumevuruga mafaili. Faili la kesi ya ugonjwa wa hivi unapeleka kwenye mtu anatibiwa mikono anaenda kutibiwa kichwa
Sasa Tanasha bwana baada ya kutusanua kwamba amenunua bonge la mjengo, na kama rafiki yangu hapa ambaye ambavyo ametoka kusema kwamba huenda ikawa ni zawadi ya mtoto wake.
Ya mtoto wake, kwa sababu yule anasema kwamba ni zawadi, anajizawadia ile nini apartment ni kwa ajili ya kujizawadia yeye kwa kutimiza miaka 40. Sasa
Sasa Tanasha ameona hanunui gari, hanunui nini tena. Ni kweli kabisa. Ngoja tuwasomee ujumbe alafu hapo ndo utajua kwamba maneno haya ni ya kweli.
Okay.
Anasema kwamba Nasibu Junior, yani kwenye ile nyumba ile ameposti ile nyumba ile, alafu na kusema kwamba Nasibu Junior, kicheko chako kinanifanya nijisikie furaha nicheke pia maishani.
Okay. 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 Okay.
Anasema kwamba nafurahia sana sasa hivi upo kwenye nyumba yako mpya.
Mpya. Sasa ndo ujue sasa kwamba
Nafuraha sana sasa hivi uko kwenye nyumba yako mpya.
mpya.
Anasema kwamba mama yako anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba uko vizuri, unapata kilicho bora.
Ya, unapata kilicho bora, kilicho kizuri.
Nafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba uko vizuri.
Uko vizuri. Da.
Anasema kwamba na huu ni mwanzo tu, na huu ni mwanzo tu, niamini mimi, trust me.
Ni mwanzo.
Anasema kwamba sio kitu chepesi kufanya hivi vyote peke yako bila baba.
Ya, bila manake bila baba. Anasimama yeye kama yeye kama yeye.
Yeye. Anasema kwamba sio kitu chepesi kufanya hiki kitu ukiwa peke yako. Anasema kwa kweli dhoruba ni nyingi, lakini yote na yote kwa kuwa naishi hutokoswa chochote.
Mwanangu.
Naona dhoruba ni nyingi, lakini kwa kuwa naishi
Lakini kwa kuwa naendelea kuishi, nipo, Mungu anipa uhai.
hutokosa chochote. Na kuahidi, I promise you, hutokosa chochote.
Basi chochote
Anasema alhamdulillah, Allah is on our side.
our side. Mungu yupo pande wetu.
Yupo upande wetu.
Okay.
Ni ujumbe ambao Tanasha ameweza kuandika baada ya kujinunulia mjengo wake mpya. Na huu hapa mjengo kama ambavyo tumeweza kubashiri kwamba inaweza ikawa ni birthday, inaweza ikawa ni zawadi ya birthday ya mtoto wake.
Zawadi. Yeah, sure.
Unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo kwa kweli mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kupamba moto. Na ni kitu kizuri kuona kwamba mastaa kwa kweli wanazidi kufunguka akili.
Yeah.
Unajua zamani mastaa unaweza kukuta walikuwa wanavuruga pesa.
Yeah, of course zile starehe.
Lakini sasa hivi mastaa hawaangalii mastaa, ustaa wako tu. Una nini?
Una nini? Sasa unajua ndio ile unakufa na stress, unakufa na msongo wa mawazo. Nina jina kubwa sana lakini mbona sina kitu chochote? Lakini sasa hivi kidogo umeshabadilika. Huenda ulikuwa unapata pesa, so lakini unaamua kutumia katika starehe. Unaweza kutumia labda kwenye vitu vya ajabu, unaspend hata milioni 1 kwa wiki, unaspend hata milioni hata kwa siku. Kuna wengine wanaenda mbali zaidi, anatumia hata milioni 3 kwa siku.
Milioni 3 kwa siku.
Kwa siku. Sasa kama ungekuwa unaitunza ile pesa, mwisho wa siku unakuja unaishiwa kitu, unaishiwa hela, unaanza kusema muziki haulipi nini, kumbe ni stress za maisha.
Kweli.
Yeah, stress za maisha.
Stress za maisha kwa sababu mtu nakuta unapata pesa sawa, lakini ile pesa unaivuruga.
Okay. Yep.
Unaivuruga.
Okay.
Unaacha kuwekeza.
Kuwekeza.
Yeah, unajua swala zima ni kuwekeza.
Yeah.
Na ukiwekeza kwa kweli mambo yanakujaga kuwa yente yente.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi Tanasha Donna Oketch tunamuona kabisa na Rolling Town na nyumba yake mpya ambapo wanasema kwamba ni ya mtoto wake.
Mpya sasa hivi.
Na anafanya kila kitu kwa ajili ya mtoto wake.
Yeah. Okay. Anasema kwamba haikuwa rahisi kwake yeye kufanya kitu kama kile akiwa peke yake.
Akiwa peke yake.
Unajua maanake yani of course nampongeza kwanza mpaka nashindwa hata nimwambieje, kwa sababu tunajua babu wa mtoto ni mtu mkubwa sana.
Yeah.
Maanake Diamond huenda angekuwa wote, Diamond angenunua nyumba zaidi kubwa zaidi ya hiyo, lakini kapambana mama kama mama, hajataka kwamba ile si nimepeleza hela, si ni top up mume wangu, si ni baba watoto wangu.
Ya hapo.
Kapambana yeye mwenyewe. Huenda ni siku nyingi alikuwa anatafuta hiyo nyumba, lakini akawa hela inapelea pelea, na ngoja nisikilizie kwanza, anajichanga changa hivyo, anakusanya tena hela bado inapelea kama milioni 2 tena hivyo, anajichanga changa mdogo mdogo mpaka hatimaye kafikia point sasa nimekamilisha hapa pesa, twende kwa dalali.
Ameweza kukamilisha.
Si yeye mwenyewe anahusika na mambo ya kuuza majengo nini.
Kweli.
Huenda yeye mwenyewe ndo akajitafutia akasema hii nyumba nimeipenda sana, shilingi ngapi mnaweza mkaiuza? Yeye akamwambia hela kadhaa, basi tufanye deal, nimnunulie mwanangu, tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Kwa mtoto wake amenunuliwa nyumba, na kwa Diamond kuna kitu nitakiwa kifanya hapo kwa ajili ya mtoto wake.
Afanyeje? Afanyeje?
Itabidi naye amnunulie nyumba zingine hata huku Tanzania hata 4. Kwa sababu unajua inakuwa sio vizuri, yani kwamba mwanangu kanunuliwa nyumba na mamake, afu na mimi nipo. Sasa inakuwa sio poa bana. Itabidi na mimi nijitahidi nifanye kitu chochote kuhusiana na mwanangu, ninunue hata kitu chochote, ninunue hata nyumba na mimi. Unajua, kwa lazima Diamond naye kidogo afanye kitu chochote kumuonyesha kwamba, au hata siku yake ya kuzaliwa Diamond atangaze tu kwamba mimi siku yangu ya kuzaliwa leo bana, kuna nyumba ambazo nimenunua iko sehemu fulani, ile nyumba ni ya mwanangu ambayo iko Kenya.
Kweli.
Yani kama vile yani aonekane hii nyumba nilichukua siku nyingi sana, na hii nyumba niamua kumkabidhi mwanangu ambaye yuko Kenya. Ataikuta, itafikia muda tu atakuja, ataikuta nyumba yake ipo sehemu fulani.
Yeah. Sema watu wataongea.
Wataongea sana lakini
Umeona? Tanasha amenunua.
yani maana si baba yule amewajibika, ile ni mama naye kajisikia amnunulie nyumba, baba naye amemkabidhi nyumba, kwa mtoto anakuwa na nyumba mbili.
Nyumba juu ya nyumba, yani bumper to bumper.
Mtoto mdogo tajiri, bado naye akishakuwa anakuambia hizi nyumba sizitaki, mimi nitakuja nijenge nyumba yangu. Afu zile za kwa zile nitaweka wapangaji tu, wataka kupanga wapange kama yani mtoto mdogo anakuwa anatuzidi pesa sisi jamani, hii dunia vipi eh? Mtoto mdogo kama yeye anatuzidi pesa. I say.
Kama dunia inaenda kasi.
Dunia si dunia inaenda hivi, ina yumba yumba, yani dunia itakuwa, ndio maana wengine wanasema kwamba dunia simama, mimi nishuke, nimechoka.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.